Shalom, na kukaribisha tujifunze maneno ya uzima. Na leo nataka tuangalie kwa habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Au Roho Mtakatifu ni nani? Hayo ni maswali mawili, lakini hapa nataka tuanze kuangalia kwa habari ya Roho Mtakatifu ni nani, na baadaye tutakuja kujifunza Roho Mtakatifu ni nini. Kama jinsi Yohana anavyotuambia, Yohana 17 mstari wa 3 anavyosema kwamba na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo mwanawe uliyemtuma. Maanake uzima wa milele unategemea katika kumjua Yesu Kristo na kumjua Mungu. Na hapa kuna jambo linaloitwa Roho Mtakatifu. Na mimi nataka nikwambie kwamba ili tuweze kumjua Yesu Kristo na kumjua Mungu, inabidi tumjue Roho Mtakatifu kwanza. Na kupitia Roho Mtakatifu ndipo tutaweza kumjua Yesu Kristo na ndipo tutakapoweza kumjua Mungu. Sasa tukianza kujua kwa habari ya Roho Mtakatifu ni nani, naomba tukasome katika maandiko matakatifu kitabu cha Yoeli sura ya 2 kuanzia mstari wa 28. Hapa nasema kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataona ndoto na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Mstari wa 30 anasema ya kwamba nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Iko siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo ambayo iko mbele yetu. Lakini kabla ya jambo hili kutimilika, Bwana Mungu alikwisha kuahidi au aliahidi kwamba atamwaga roho yake. Na kuimwaga roho yake hii alisema ya kwamba ataimwaga kwa watu wote, wake kwa wanaume, nao watatabiri na kuona maono. Na katika kuimwaga roho hii, maanake jambo hili ambalo tunaweza kulisoma mahali hapa, ambayo Yoeli amelitabiri siku nyingi, ni jambo ambalo tayari limekwisha kutimilika au limekwisha kutendeka. Na hapa sasa nataka tuangalie maneno mengine ambayo Isaya alikwisha kuyazungumza, na maneno haya yanatoka katika kitabu cha Isaya 44. Ni maneno mfano maneno kama haya ambayo tumetoka kuyasoma mahali hapa. Isaya 44 mstari wa 3 anasema kwamba kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako, na baraka yangu juu yao utakaowazaa. Hapa anasema atamwaga roho yake juu ya wazao wake. Juu ya wazao wa nani? Wa Yesu Kristo. Hapa anasema ni wazao katika wingi, lakini anasema wako kwa maana ya kwamba ni mtu mmoja, kwamba atazaa wengi ambao hao ndio watakaomwagiwa roho baadaye, kwa maana ya kwamba ni kama matukio mawili yatakayoweza kufuatana. Tukio la kwanza litaanza kwa roho ambaye atakuja, lakini baada ya hapo watazaliwa watu ambao sasa Mungu atamwaga roho juu ya wale waliozaliwa tena. Na hapa kwa sababu anaposema ya kwamba nitamwaga roho juu ya wale waliozaliwa au uliowazaa, atamwaga baraka juu ya hao uliowazaa, kwa maana ya kwamba nani aliyewazaa? Ni Kristo. Kwa nini nasema ni Kristo? Kwa sababu huyo aliahidiwa kwamba roho wa Mungu atakuja kumwagwa juu yake kwanza. Na haya ni maneno ambayo Isaya pia amekwisha kuyanena katika kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza, ambapo maneno haya yanasema kwamba tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Huyu ni nani? Mtumishi wangu ambaye Bwana Mungu anamuongelea mahali hapa kwamba nimependezwa naye ni Kristo, ambaye anasema ya kwamba nimemwaga roho yangu juu yake, kwa maana ya kwamba ni sawa na tukio ambalo wakati linatendeka, tukisoma maandiko tunalijua na kuliona ya kwamba ni tukio ambalo Mungu alishakwisha kulifanya, kwamba huyo mtu anayenena au kwamba tukiisha kumuona Kristo, maana yake ni kwamba tayari Roho wa Mungu yupo juu yake, kwa maana tayari Mungu amesema ya kwamba nimekwisha kumwaga roho yangu juu yake.
Hii ni kumaanisha ya kwamba wakati anaanza tu kunena au kuanza kuhubiri, maanake ni tukio ambalo ukimwona tu ujue kabisa ya kwamba tayari Mungu amekwisha kumwaga Roho juu yake. Kwa hiyo huyo alikuwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Na haya ni maneno ambayo pia Isaya alikwisha kuyanena na Kristo aliyarudia katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18. Wakati ambapo alianza sasa kuifanya au kuitenda kazi hii, akayanena maneno haya, naomba niyasome katika Luka 4 mstari wa 18. Anasema kwamba ukianza mstari wa 17 anasema ya kwamba akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haya ni maneno ambayo Kristo alifungua chuo cha Isaya, na chuo hiki utaweza kuona kwamba ni Isaya 61. Ukienda kusoma utaona maneno yale yale au haya haya niliyosoma mahali hapa ndivyo alivyoandikwa. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba Kristo alikuwa anajishuhudia yeye mwenyewe ya kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, amekwisha kumwagwa juu yake tayari. Na hivyo kazi ambayo sasa alikuwa anaenda kuitenda ni hii ambayo alikuwa anahitaji mahali hapa ya kwamba ni kuwafungua waliofungwa, kuwatoa walio katika giza, kuachilia wale ambao walikuwa katika hali ya mateka. Kwa Roho wa Mungu alikuwa tayari juu ya Kristo. Na kwa maana hiyo tunajua ya kwamba Roho wa Mungu, kwa lugha nyingine ya kwamba Roho Mtakatifu, Roho atokaye kwa Mungu, alikuwa juu ya Kristo. Kwa hiyo Kristo alikuwa na Roho wa Mungu. Na kazi ambayo alikuwa anatakiwa kuitenda ni ile ile ambayo Roho wa Mungu alikuja kwake kwa ajili kwamba ipate kutendeka. Kwa maana hiyo kusudi la kuitekeleza kazi ile ilikuwa ndani ya Kristo. Mapenzi ya Mungu yalikuwa ndani ya Kristo. Na hapa akajishuhudia na kusema ya kwamba amemtia mafuta. Kwa maana nyingine amempa kazi hii au amemwekea wajibu huu kuitenda kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Kristo. Hapa alikuwa bado, kwa sababu Kristo alikuwa hajazaa wazao. Ilikuwa kwamba kama tulivyosoma katika kitabu cha Isaya 44 mstari wa 3 kwamba baada ya hapo kwa wazao watakaowazaa Bwana Mungu pia atamimina au ataleta baraka zake juu yao, au atamimina Roho Mtakatifu juu yao. Lakini wakati huu alikuwa hajazaa wazao bado. Ndo kwanza alikuwa anaanza kuifanya au kuinena hii habari ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa nataka tufahamu kwamba kazi zote za Roho Mtakatifu wakati Kristo akiwepo hapa duniani zilikuwa ndani ya Kristo. Hata mambo ambayo tumetoka kuyasoma katika kitabu cha Yoeli kwa habari ya ndoto, maono na kutabiri bado yalikuwa hajaonekana kuajilia watu, bali yalikuwa yanaonekana katika Kristo au katika mtu mmoja ambaye ni Kristo. Na hivyo ili kazi hizi ziweze au Roho Mtakatifu aweze kuajilia watu, na ndipo hapo sasa kulikuwa kunabidi jambo lingine litendeke. Na ndio maana kwa nini Kristo aliendelea kusisitiza ya kwamba atawaletea msaidizi. Kwa maana alikuwa hajawaijilia bado, ijapokuwa alikuwepo katika ulimwengu, lakini ilikuwa ni katika Kristo peke yake. Na ndio maana alisema pia maneno haya katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7. Anasema kwamba lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa hiyo kuja kwa Roho Mtakatifu ilikuwa katika mamlaka ya Kristo. Na ndipo hapa nasema ya kwamba nisipoondoka, huyo Roho Mtakatifu hatakuja kwenu. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini asipoondoka Roho Mtakatifu hatakuja? Kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ndiye Roho wa Kristo. Lakini pia nataka tusome katika maandiko matakatifu kitabu hiki hiki cha Yohana 16 mstari wa 16 na 17. Anasema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hili asemalo, bado kitambo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Au naweza nikakuuliza, Nini maana yake maneno haya? Bado kitambo kidogo hamnioni, na bado kitambo kidogo mtaniona. Na hapa sasa nataka tujifunze kwamba Roho wa Mungu ndiye Roho wa Kristo. Kwa maana Roho wa Mungu ambaye alikuwa anaongelewa alishuka na kuvaa mwili, lakini ilikuwa katika siri na wala hakuna aliyeweza kufahamu. Na ndio maana Kristo aliendelea kuambia pia wanafunzi ya kwamba hakuna awezaye kumjua mwana isipokuwa Baba, na wala hakuna mjuaye Baba isipokuwa Mwana. Kwa hiyo haya ilikuwa ni mithali katikati ya watu wengi, kama jinsi ambavyo bado pia ni mithali katikati ya watu wengi katika kizazi hiki. Na kwa maana hiyo hapa anatoa fumbo na kusema ya kwamba bado kitambo kidogo hamnioni, kwa sababu anaenda kufa na kusulubishwa. Lakini bado kitambo kidogo tena anasema ya kwamba mtaniona. Kwa lugha nyingine ya kwamba bado atarudi na kuja kudhihirika katikati yao. Na jambo hili tunaweza tukalisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ambao anasema kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yao, kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Hasa haya yalitokea baada ya Yesu kufufuka. Amekwisha kufufuka, akakutana na wanafunzi wake, akawaambia kwamba nendeni Yerusalemu, huko ndiko ambako aliwaambia kwamba ahadi ile itakapoenda kutimilika. Kwa maana ya kwamba tayari amekwisha kuondoka, lakini wamekwisha kumuona tena, na ile ahadi ya kujiliwa na Roho Mtakatifu, hii ndiyo ambayo ilienda kutimilika hapa tunaposoma katika haya maandiko. Na hata Wayahudi wengi au watu wengi ambao walikuwa wametoka katika mataifa mbalimbali kuja kusherehekea au kufanya sikukuu katika Yerusalemu kama ilivyokuwa kawaida ya sikukuu za Yerusalemu, na wakasikia au kuyaona mambo haya, na ndipo walipostaajabu. Na ukiendelea kusoma katika sura hii, walifika mahali hata wakataka na wenyewe kutubu na kupokea nguvu hii ambayo wamekwisha kuishuhudia. Na ndipo Petro sasa akasimama na kwenda kuelezea mambo haya maana yake ni nini. Lakini Petro huyo huyo pia tukiendelea kusoma katika sura hii mstari wa 38 akasema jambo hili. Kuanzia mstari wa 37 anasema ya kwamba waliposikia hayo yakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Hasa unaweza ukaliona jambo hili kwamba limekwisha kutimilika na Roho wa Mungu jinsi gani ambavyo amekwisha kutimilika. Wakati Kristo akiwepo, Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Kristo, na baada ya Kristo ndipo hapa Roho Mtakatifu akashuka. Na hapo tunaambiwa ya kwamba Roho Mtakatifu asingekuja kama Kristo asingeondoka. Na ndio maana mambo aliyokuwa amemfanya Kristo aondoke sio tu jambo moja la kwamba damu yake mwagike, bali pia kulikuwepo na jambo lingine ambalo hapa tunaliona sasa kwamba ni Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu aliyekuja ndani ya Kristo ili aje kwetu, ilikuwa imepaswa Kristo aondoke. Hilo ndilo ambalo mpaka Kristo, kwa nini Bwana Mungu alimnena kabla kwamba atatenda kwa busara. Hii ndiyo busara ambayo ilikuwa imefichika, ambayo kwamba hata katikati ya watu wote wasingeliweza kulifahamu, hata Ibilisi alikuwa hajaweza kulifahamu hili jambo. Kwa hiyo hata katika kumuua kwake au kwenda kumsulubisha ilikuwa ni faida ambayo hakuijua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaenda kutendeka. Na ndio maana pia watumishi wa Mungu, kwa mfano Paulo, soma katika kitabu cha Wagalatia, alimnena Roho wa Mungu kama Roho wa Kristo. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6, ambapo anasema ya kwamba na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe Miongoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba. Hapo unaweza ukaliona jambo hili, anasema ya kwamba Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Manake kama ile ahadi Kristo ambayo anasema ya kwamba ataketi ndani yetu nasi ndani yake. Manake huyo Roho Mtakatifu ambaye Mungu alimwahidi ya kwamba atakuja ndani yetu nasi atatufanya tuone maono, tuweze kutabiri. Manake huyo alikuja kwa Kristo, akatoka kwa Kristo akaja ndani yetu. Na hapa Paulo anamshuhudia ya kwamba Mungu yule yule aliamrisha hilo jambo, Roho wake atoke kwa Kristo aje ndani yetu. Kwa maana alimtuma Roho wa mwanaye, ambaye hapa sasa namnena kana kwamba ni Roho tena wa mwanaye na kana kwamba si Roho Mtakatifu. Kwa maana jambo hili usipolielewa unaweza ukagawanya makundi kumfanya kwamba Roho wa Kristo awe tofauti na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ni Roho yule yule ambaye ni Roho wa Kristo. Na hapa ndipo inapoweza kutoa sasa kwamba hakuna utofauti kati ya Roho wa Mungu na Roho wa Kristo. Hakuna utofauti kati ya Kristo na Mungu. Kwa maana kilichokuwa ndani ya Kristo ndicho ambacho kinakuwa ndani yetu, na ndicho ambacho Mungu alikiahidi akisema ya kwamba nitawamwagia roho yangu. Na kwa maana hiyo basi tutaweza kuelewa na kujua kabisa kwamba Mungu hajagawanyika kuwa katika namna tatu, kwamba kuna Kristo alafu kuna Roho Mtakatifu alafu pia kuna Mungu, kana kwamba ni vitu vitatu tofauti, au kana kwamba ni miungu mitatu tofauti. Ni kuto kumjua, kuto kumwelewa Mungu. Na ndio maana nikasema ya kwamba tukimwelewa Roho Mtakatifu itatusaidia sasa kumjua Kristo na vile vile kumjua Mungu, kwa sababu kuna uhusiano kwamba ni jambo moja, ila tu kwamba vizazi na vizazi watu wameendelea kunena kinyume au tofauti na jinsi uhalisia ulivyo. Kwa Roho Mtakatifu kama tumeweza kumfahamu kwa kiasi fulani, nataka tuendelee sasa, kwa sababu hatujafikia au hatujaweza bado kumwelewa vizuri. Tumeelewa tu, tumepata tu mwongozo kutoka kianzio hata kufika kujua sasa kwamba nini uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na Yesu Kristo na Mungu. Lakini bado yako mambo mengi ya kuweza kumjua Roho Mtakatifu, vile vile kumjua Kristo na kuweza kumjua Mungu. Lakini naomba tuishie hapa hadi wakati mwingine, ninakukaribisha. Amen.